Hapa sisi wote kwa ajili ya msiba wa mzee Kiza huyu, na taratibu ya kanisa Methodiste Libre imegeuka kwa kilio hiki, kwa sababu walikuwa wanaanza familia, watu wengine mpaka kijiji, lakini kwa leo wamesema kijiji ndio kitaanza mwanzo wa ibada na tutapingana na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuongea kifupi tu. Kwanza naomba nishukuru watu wote ambao wamekuja hapo. Nimeona pande zote watu wamejaa wengi kwa kuja kusindikiza mwili wa marehemu huyu Kiza kwa jina maarufu Baba Rigen. Watu wanalia sana, wengine wako na machozi. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana tena sana. Vile vile sitasahau kushukuru kanisa kwa sababu kanisa tangia tarehe 26 ambayo tulipata msiba huu, kanisa ilianza kuimba hapa na kufanya huduma mbalimbali na mpaka leo siku ya tariki 28 kanisa lipo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenyewe asifu Yesu Kristo maana huyu hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuongea kifupi tu. Kwanza nina tangazo. Tangazo ambayo niko hapa la kwanza. Nasema hivi: watu wote wa ED kuanzia mwaka wa umri 18. Narudilia tena tangazo. Wanakijiji wote wa ED, ni tangazo hili. Kuanzia umri wa miaka 18, huo umeshaolewa au hujaolewa, tunaomba kesho na saa 1 tukutane kuomba pale. Kuna mambo ambayo yanahusu kijiji kuhusu masuala ya misiba hii. Misiba yetu inaanza rega rega hapa nafunga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tangazo la kwanza. Mwenye atafika ujue wewe hautakufaka. Hiyo ni la kwanza. La pili, nataka kuongea maisha ya marehemu Kiza Baba Rigen. Kiza Baba Rigen mwana kijiji chetu cha ED tangia 96. Mimi na yeye tunaweza kusema ndio wenyeji wa hii kambi, lakini sio wenyeji kwa sababu tuko wageni ndani ya kambi, tuko wakimbizi. Na tumeishi na huyu bwana ndani ya kijiji hiki kwa miaka hii 6 ambayo mimi niko mwenyekiti wa kijiji hiki nikiwa katibu ama mshauri. Sijawahi kupokea, sikuwahi kupokea hata lalamiko moja toka kwa jirani ambao anagombania ploti au santimita 20. Kama wengine leo wanagombania maploti hapo, unakutana jirani wanagombania santimita 20 tu, au ambao anatoka kubetu au anatoka katu, lakini kila ameishi humo na jirani wake hawa hakuna tatizo. Kwa hiyo mazingira yake ambayo anajiishi nayo ndani ya kambi kwa miaka yote 23 sio mbaya, na Mungu ambariki kwanza. Leo napenda niongee kama mimi mwenyekiti wake. Naomba Mungu apokee mwili wa marehemu huyu kulingana na mazingira ambayo anaishi ndani ya kambi hivi bila matatizo na majirani. Lakini wengine ambao wanaweka moja ndani ya kijiji, mwezi mmoja wanawasha moto, na ninawaona sura zao hapa, lakini sitawasema. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho napenda kusema hivi, kwa sababu ndio naenda hapa, tuna chakula ambacho tunaandaa. Wengi watajiuliza, huyu ni mlaji wa ardhi, huyu anasema tunakula wali wali wali. Leo hakuna wali jameni. Tulikuwa tunakula wali kulingana na mazingira. Leo mazingira ni duni. Mazingira ni duni, wafadhili wamekataa kutupa, ndio kwa maana kudepo kuko njegere. Kwa hiyo leo mwende kule, turudi wote hapa, tuje tukule njegere na Mungu abariki. Na kwa kumaliza, napenda kusema hivi, kanisa imesema hivi, hakuna mwingine wa kuongea tofauti na jamaa, hatuna kanisa ndio tendana ni ibada. Kwa hiyo nasubiri wapi wa asili. Huyu mwanakijiji wangu, inawezekana sitaongea, inawezekana alikuwa mwami wa asili ama alikuwa na risi wami wa ndugu yake. Tunaomba ule mlisi ama aje aongee, mwami wa asili aje aongee kwa niaba ya wami wa asili kwa kijiji. Mimi namalizia hapo, lakini naomba muje mkule ugali na dagaa pamoja na maharage. Leo hakuna wali, na Mungu abariki. Amen.
Siku ile ya mwisho na utasikia Injili. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo jua litazimika siku ile ya mwisho na utasikia
Utango shinda kichumba. Ndio watu mimi nyondo kasana na. Chucha emobenchi cha. Nyanda ntamuni bichumbe nyakuseka. Usho abele bichumba tabisa tu hapa sere batosha.
Kwa dalili kwamba Yesu yu karibu
Kienda.
Mimi ndimi huu ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ijapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili 4:17 hadi 18. Tuombe. Mungu aishie mahali, Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapo duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu ameshinda mauti, akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele. Anza na familia. Baada ya familia tunaenda na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mtu wa familia.
Asifiwe. Tamu mutaula byangene babucho. Itushike biro no mwambaka. Na lulu lusuku imona ng'andwele bino. Yabakire chitu bamwele echewe. Tushilenge tweka ure haleluya wangine man. Abechangiwe. Bwana asifiwe. Tuleyano imubwela ibanga ya nia ubanda abo namu baono wetu ambaka. Shiki bara basanga iri kwetebia. Sawa. Ambaka. Ale we bonde ya barara bashilomona inyumba ya Mkumba. Na ndushilombo kocho betu tole batu kile rumba chawa chinachi. Yo ebe rumba ya Abele ya mshilombo kocho. Shieta tulimuunda tubari mibanga tu ya nia ya lwakila mamno mbalanga msenge. Nebo byasarangwa polo pa polo loleano. Bilocha bile emo bibele bisa. Na twabale na ikocha batu bose twakocha batu bose bacho isangana netu yele echauno mwambaka. Ebonde kanisa na bisambo na bande bose na bachina lyake na bachake achi bale ano bitwele echa ewe mwakore tatule na enge tushimulipe mwane ombia mulipa lwomulusuku na twasuka bela mwambaka abale bitolo.
Mwana ombe angibwe ite yabale itenda mzee wane mbukule mwana ombe lwatubula libo buchunde ubishia ule lubali mwana ombe angibwe uno tumambaka etutule batu basili kumbuka kwetu ebembe ebatendechi katushikambi atendechi ashili etu kula kushishi lungwe amateteshi atoshe mboka yake patenda mamaka uno ale mubuchiwa china ya Echa Lolonga waibundi y'abashilomona nyumba ya Mkumba seki ebe aikelu china lya Emili Lubwila inyake feza byosaa wa nyumba ya Babumbwe Msanja Mashekombe Echa ayobutilwa mbuka ya Lusenda suku yomi na mwenji sunge ya unji wawa 1969 unji imwechi wenachi make masomo echa ayosoma masomo mubalia masomo ma embangu ila msengelo sena ayochinja make masomo tusomole anachi kwa Nundu balonga nibo institut de Nundu yakimya enachi yabalimu ya ichibe kwa Nundu mwana wambe ikonda icha akonda wakimpachi umo mwana wa balule baingwa kule mubuchibwa Milichi Maria babutanake bana 13 bawambaka batano na misia inane baki bachukulu 12 mune mwenji wa balumyana na bachana batano. Malwachi ma ubakanya icha twanya na achi abale mutumia Kongo abele mlimi yola nomsenge ebe atumia suku chabula awakea na mingana ibundi aba umo mbaya bali motolombola nomsenge obuchibwa batemi ewe bibyo ebe abele umo mbatemi bitu atuna bwino kyanga obele waimanina nyumba ya Balala ba na groupement de la Balala Nord. Icho ya kimiambo ano abaranga nsenge malwachi maubakanyewe ibi buli bulwachi bwa tatu a ibana abo bachungu tababunganyabo bulwachi bwa ini bubibyo batu ba milo baitokele nange maneo bana batilicha ibi ulamona bohona ulwachi ikuchubukwa luu ikuchubukwa icha alabaranga nsenge atumio myaa maumi mita mamabi 52 52. Ekyo bibyo tunalola malamu indishi dalukwambaka ashika ibundi y'abatu 25 na ibundi y'abalala ili itwayiserera mane ombe ube wabobe boloki uyi wamanya bila virusi wasoloki msao alokwa mpaka ube uye wasoloki msao iwikiboloki tunatocha betu balano uimale mtutu bila boloki utwala rangi beni taulo natuwa msao alokwa inosa alo nawe wikilile kama alokwa na mtu ilake obe molekelela itubeni tunatutubila abu uko washiri watenda halo tushitibile itaga kuba ni watu rutula mbele wakati ibi orabele bunge bokechu ni rukechwa wibonana na uchu mloki bibozi shitwa malinga mibakanya batungana ngana ndile yatenjwa hano yetoe a mikwechi.
Abechangibwe. Angibwe longa. Niki twabolo mwisho lakini nimuunda nimi yake achi atende imo engwa tu yani na aimane lubilo lubilo. Ta ilo ta ilo. Abechangibwe twa abano batu ikyanga batendi chichi lumbaka ule yake achi Nao wake wambaka batendi mwichichi. Abe changi.
Inile mondi itenda ili ino. Echalwala suku cha mbombo umu. Nana tenda nake ukumbuka. Anambwela nibo nalwala. Nange nalwala sha onda minjo uwane mwichi. Eyo shataka. Na iyo natenda ili ino. Bang'anga ba uchu. Na bino byose tushibile ele Mungu aite bya mono. Eyo etu anangwateli chamanga. Lumbaka malamu asha alama eja. Nonkambi mango manishi muulu shishi mwana ali ange. Lakini nakanya mwene ombe manga imwana eja ali muchi wane embe abakilishi. Eyo yasoke chini manga ndwake logendo. Eja ali tata. Ali tata lumbaka lwa ewe ali nlumiana na ashila ichi eyata. Lakini nile nzoshi yeta ichi. Echa ali wa asatu ilonda ino. Nina masuku mabula ambele nake. Lakini lokendo lwatu ubakana. Echa ashimwisimba itenda netu. Lokendo lwatu unya unya uumbuka. Namangoma twauchile lusuku lwa abele mbusuku. Utobele musaka ubele bula. Na yenye tochile hali. Alushima manga lunge manga. Anakocha lya mulu. Na abela ele na byanya bitenda. Anabwela mwana aini e. Mwana ana ini e. Ana tubunga. Atenda mwachwa mbaka mucho mwana na nani? Wane mtu anakia ulani obu. Mucho lakana nani? Wane mtu anatenda nyobu. Twacholo lau. Nunge nana tochi lokendo lwachwa ana wele ngibo lokendo lwawo. Na iyo nakanya mwene ombe manga lumbaka eche asobola. Lumbaka eche amanya. Bange balite eche na betu bose bailomanya. Tatwise elele nibo ito atenda lusuku lweshi. Tui onge mbweto bolamu mango mose mango ebekyanga tatushibela wakati yitenda. Nakanya lumbaka eche ebwenye itenda mwene omba iyo.
Abe changi we.
Ngibwe abechangiwe lomo. Ya kwanza ano bale uli wetu washukuru sana obose bacho icho tu atelecha ino yatulila mwino wakati shishitende makambo manga lupenda ikashibili tusakile na tatano anayegoma malwa chima makulu emono na mkongo ubile mubuzie we sana mpaka uchi yema anapema hospitali inamone ngi achibele cha emono na mkongo bimu andu sana na makulu mali mubabacha anaebwa dawa cha mwechi anatumia ana bafazali ananjinyata egoma byangeli tunamshika mtarei omi na chibele tunasaka egoma tunaela lungi Burundi baada yaewe enda makulu na mesu bajolo nganga wegoma alupima namona ili timba na ini bishimo bimba ana tena tana basha badatu riferu tu Dar es Salaam au tu Mwanza ububasha twalo ocho atuna mona tu utwakile yupima uonge utwakile ana mone aile kweli bio vitu vya bimba tata tunatosha mnganga ana tena nibo mutangu uyaitwa achuba kabila majibu lakini yanjao ana wili nibo mwisumbu wa mnganga shishione yola tarehe 23 cha uno mwechi tuna ana zamo na wale mto umama ngusi bamchuba ungachulana ewana ibalumbuka ine nashikala wiki hospitali tatala chile saa 12 mpaka yola saa 1 cha busuku na dakika 23 ana vyula ine ndibina bubunjani ana byo abyo kila eto ni mobwela ube tumule mwandia na byasona mwana enda karatashi na bike wandi nasaka mkambi nalunga naula egoma naungama na mpaka Burundi mtunishe na kina shida yesoshi natula nanaki ila ye unda kimone ombonile ibi andia minandi Anambwela vinge vitu vya manga vya familia vile vyane ni mwene. Na anabwela nilibona ushikele bonde ile yeso shi manga. Ubi obye na ubi watiliche usuku chobe chose. Yanjao nalichile manga bubusuku manga mpaka na mwana lusuku lwa ule tata. Baada ya hao tunavyo yololo elo mtu ananjiene na umushi banapima yewoke mshushi mwema maumi enda na binachi na mtu normal akiwema maumi enda na bitano yechi analazimika iwe wa sonde cha mabongo usukuro abere lwake anaona banamona ashili maumi enda na mtuba ebwisa kya mbombonya mchula miembe mwachu ili eti eso shi amishi neyanjao ananjivuya mishini bino. Ninasaka mng'anga wabila eke uchuli ndabipimo otunalibona takiwa nishughulikie luno suku mpaka tuhakikishe tupata majibu, lakini tatambuchile nibo bino byose byoshimu eta ni umono limkona faranga chino otili chao ine bono bulwa kitabu shonyi nao bo onge bana. Baada ya hao tatashiro andua njitenda tabia elowezekana miembe mwalu ubete mtu na mafua ulia mshiole mokela wanjisumbu uchiyema miembe ando mana anu atabinawezekana lumbakalwa ini naitemba bikiwefunga mmoja wiya binanjifunga ewe anu atwanji wohola maki tabelowezekana, lakini ilubilo lwake lokendo na mwene ombe alali ewe yangene mchake suku chose twakosha watu manga mlutolo kendo isako twasaka mpakiola ano. Binafsi nashukuru bisambo na jamaa sana ubesi watu watiliche, especially twashukuru sana ebonde eto ndukuchetu luwela umchango weso sana watu watiliche tubili twaunua skaneri bili atuuta ingawaji beshilo utana, lakini faranga tushibene hicho. Baada ya hao twashukuru sana pia ene jamaa inaone machi na wale bana tuotilicha lukendo lutu sana mpaka lulea mwene omba bayele sana. Na hiyo pia nashukuru sana ujamaa umchango wose wa eta mpaka luno suku matuvumilia tuleano abechabaelele pia na kanisa abechabaelele manga. Asante.
Abechangiwe angiwe longe ya mwisho ele nibo bino lusuku lwa abele utuli mu unda usarutu na twasangana betu bose nte bino bitole longe lulo lusuku abechangiwe.
Noshikao. Bahati mbaya nasangile shileo, lakini bana na kanisa babele. Inane mchungaji wa kanisa la FD. Abele oye walokya anya ewe ini walo ungwa walo shika tenda mwingine watula. Unaombangiwe yetu natu mubeka mukaticha. Kumbe no shekinyo mbochwa mwalimu nane achotenda imwe mpaka mbochwa tushika. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Sisi tende nonge Swahili lumbaka banje beme. Nongine so tenda mwe lugha ya ma. Na oyo mwe atenjo ano ile bene bene tangini bochwe shibi namona omuntu nalama ya sisi bo mwongeaji sana ili niongee byose biturongea nake muda wale. Lakini kifupi ninatendele nibo binafsi sina mashaka nake. Mashaka male ma osalumbakalwa ele nilungwa ale mubulai. Lumbaka niluntocha ule enge yobisa nibo ele na bisa labda ula mtu nahusiana na kine tomonana. Lakini bamanga twabo tomonana. Ndobila biro tendi lotenda nibo mwalimu tubulonge na shaka na. Na inyonge enikigo chitenda nibo ele nile Mungu ane nile momoni. Iye nikyo banire mushuhudia. Na ele nishiki nicho la era Mungu na ule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe utaona mashaka mo Somalia uchangana na vile vitulungwa byale mutubwera mbakiro tubucha walupitana na twanaongea na kimda washania na baada imalizi ibada nilungwa ntimwane wafarijika. Bwana Yesu asifiwe. Ikifupi ninatenda ubanda na ulumbocho. Amena.
Asante. Mwana mbajo ma. Okyo imbo chobola sangolo mbakinisha bele. Inde endabola onose mwalo wole bino. Eshia ele yangene ye malobali ulwa mtu. Mbakono mbochwa makalamo aba asona kiroho, lakini ayo ile akeshi aiba yangene. Leo tutona kena mashaka. Inde natna ni boba ochwane na mukabela mbochwa kiza muchi ewe. Mwana mbajo ma. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hata mimi kanisa mtanipa radhi kidogo, nina dakika moja tu ya kuongelea kuhusu huyu jamaa. Huyu Kiza ni rafiki yangu. Tumekuwa pamoja pale kwetu Lusenda na tumeimba naye kwaya. Huyu bwana huyu alikuwa mwenye kwaya. Tukafanya naye safari za Injili. Tulitoka naye kwetu Lusenda tukaenda mpaka Kamanyola. Kuna sehemu zenyewe na yeye ametoa Injili, amehubiri. Alihubiri kanisa la pale Kiliba, mimi nikatoa neno kanisa la pale Kibirizi. Tulikuwa tuna panga panga manani, kila mtu sehemu yake yenyewe atahubiri. Huyu bwana ameimba kwaya sana. Tumeimba naye kwaya. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Na huu mwisho si kila mtu atakuwa na huu mwisho, lakini ingekuwa heri kila mtu ajitengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Karibu mtu wale tulioandaa kwa ajili ya maandiko. Tunaanza na Agano la Kale, tunamalizia na Agano Jipya. Karibu.
Tunasoma Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 35 hadi 49. Nasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haiwiki isipokufa, nayo uipandayo huipanda mwili ule utakaokuwa, ila chembe tu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya watu. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa
Upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. 49 ndo mwisho. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Amen.
Nalongo suku inachila